Sio problem creator au problem exaggerator, yani ana exaggerate matatizo, anatengeneza matatizo, atatue matatizo, maana matatizo duniani hayataisha. Yesu atakuja kuyakomesha.
Roho yako
Kwa mfundishe mtoto, utabarikiwa, utabarikiwa. Mfundishe lugha, ajue lugha, aache kulalamika, aache kunungunika. Itamsaidia sana kumlinda, maana manunguniko yatasababisha Mungu amwache, na Mungu akimwacha, dunia imejaa mashetani kila kona, mashetani yatakuwa na nguvu. Kwa mwambie, mfundishe mtoto wako, mtoto wangu, Mungu hapendi kulalamika. Mtu ambaye anapenda malalamiko na manunguniko hapendi kushukuru. Kuwa mtu wa kushukuru itakusaidia sana.
yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho,
Kwa hiyo Mungu anataka ukue katika afya yako.
jambo la mwisho, jambo la mwisho. Naam. Naomba nimalizie la mwisho. Naomba nimalizie la mwisho. Jambo la mwisho, jua pamoja na yote hayo, haya sio mali. Jambo la saba. Jambo la saba na la mwisho, mtoto wako ajue ya kwamba pamoja na mambo yote haya sio mwisho. Usimfundishe mtoto wako kuridhika kwamba kwa sababu mna gari zuri, kwa sababu mna nyumba nzuri, kwa sababu amesoma shule nzuri, hiyo ndio fulfillment, ndio utimilizwaji wa maisha. Hapana. Baada ya mambo yote haya, mambo yote yataangushwa na kutupiliwa mbali. Faida ya maisha ni kumcha Mungu. Fundishe mtoto wako kwamba kuna maisha baada ya dunia hii. Baada ya dunia hii kuwa imepita, mwambie itachomwa moto yote. Ni kweli, fanya bidii, jenga majumba, fanya chochote, soma unavyojua, ni jambo zuri, kana kwamba Yesu haji kabisa, lakini kichwani mwake ajue ya kwamba Jesus is coming. Yesu anakuja na karibuni sana. Pamoja na haya yote ambayo Mungu anambariki akiwa hapa duniani, ajue baraka kuu kuliko yote sio hivi vitu vinavyoonekana, material things, vyote vitachomwa moto. Baraka kuu ni yeye kupata qualification au vigezo au uhalali wa kuurithi ufalme wa Mungu. Anaupataje? Kwa kuwa na Yesu katika moyo wake. Mwambie tangu akiwa tumboni, tangu akiwa tumboni, tangu umetunga mimba leo, anza kumtamkia huyu mtoto, wewe utakuja utatoka duniani, lakini dunia hii sio sehemu yako ya kudumu, unapita. Nyumbani kwenu ni mbinguni. Kakitoka mle kanatoka kana akili ya mbinguni mbinguni, akili ya mbinguni mbinguni. Soma pamoja nami mstari wetu mzuri, mstari wa kitabu kinaitwa Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12 na mstari ule mstari, Mhubiri 12 na mstari ule mstari wa 11 na mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanatuambia nini sasa? Mstari wa 13 na mstari wa 14. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mungu ataleta hukumuni. Mtoto wako lazima ajue. Hata vile viuongo vya utotoni usivichekee, wanafanya wakiwa na akili timamu. Mwambie kuna maisha na kuna hukumu. Mwisho wa mambo yote, mtoto wangu, mche Mungu na kumtukuza. Muda sio mrefu Yesu anakuja. Akija anakuja kuchukua watoto wanaomheshimu. Kuna nchi nzuri sana ambayo ametuandalia, mtoto wangu. Mjengee matumaini ya vitu vizuri vinavyokuja, hata kama hamna chakula, hata kama hamna chochote, hata kama umekomaa vitu haviendi. Usimfundishe mtoto wako ugumu, mwambie mtoto wako ya kwamba kuna maisha mazuri Mungu wa mbinguni amekuandalia wewe mtoto wangu na mimi. Yesu atakuja, kuna mbingu nzuri sana. Ni mbingu ambayo iko square, mbingu ambayo kuna barabara za dhahabu safi, mito na matunda ya kila namna. Lakini baada ya mbingu kuna nchi mpya ambayo Mungu anaiandaa. Mtoto wangu, hakutakuwa na kilio pale. Katika hiyo nchi mwanangu, hakutakuwa na machozi.
Kweli tunalia, lakini kule hatutalia tena. Mtoto wako atamani yale mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Mtoto wako tamaa yake isiishie kwenye vitu vya dunia hapa. Itamsaidia sana kupuuza na kudharau mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii na kuwekeza katika mambo ya milele. Mambo haya yote yanawezekana kwa neema. Nawe neema iambatane na bidii na nidhamu ya kuhakikisha ya kwamba unatekeleza wajibu huu. Inawezekana umekuwa ukijaribu kwa muda mrefu umeshindwa. Inawezekana watoto wako wamekuwa wakifanya mambo ambayo yanakuumiza moyo. Ninakuombea kwa Mungu wa mbinguni akusaidie, kwa kweli akusaidie. Amini tu ya kwamba kwa maombi haya Mungu anakwenda kusaidia na kubariki watoto wako. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya huyu mama ambaye anaugua kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya huyu baba ambaye ameshakata tamaa na wakati mwingine hata nyumbani anachelewa maana hapafai. Baba, ninakusihi sana, watoto wale Bwana wabadilishe tena, wamekuwa wasikii Mungu, wafanye watoto wema. Alafu ninaombea familia hii Bwana, ikiwa sababu ana mapungufu yote Bwana wajaze, lakini wape neema na hekima, wawafundishe watoto wao njia njema. Ikiwa wao wenyewe wanaona wamekosea, Bwana waokoe na watengenezee mazingira watoto wao waokolewe. Kwa sababu wamesikia tu habari hii njema, naomba wape favor moja Mungu wa mbinguni. Natangaza amani katika nyumba yao, natangaza ushindi katika familia yao. Kama kwa kuna kutengana, warudishe tena kwa jina la Yesu. Wape tu zawadi hii ya kusikia habari hii, zawadi yao ikawe ni kurudishwa na kuunganishwa na kutolewa magomvi, waone raha ya kukuabudu katika jina la Yesu, amen.